E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story. Karima Story bwana, leo ndo ameona kuhusiana na issue ya Zuchu kuwa unfollow watu wote na kabakisha watu wanne tu, watu watatu tu na page yake ya Good People Gang. Zuchu kawa unfollow watu wote na kabakisha watu watatu tu na page yake ya Good People Gang. Kwenye hao watu watatu kuna Ayra Starr, mama yake Khadija Kopa pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan. Basi sasa Karima Story bwana alikuwa hajaona hii kitu, so amekuja kuona na amepost hapa na anaona maoni ya watu pia ni mengi, inavyoonekana ni watu wengi pia walikuwa hawajaona hiki kitu. Sasa Karima Story amepost na kusema kwamba kumekucha, msanii wangu bado ana hasira ya kufa mtu. Anasema kwamba katu unfollow mastaa wote, kabakisha wanne tu. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, yakasema kwamba akiguswa vizuri mbona atawafollow back tena. Yakasema kwamba sio rahisi, maana kashajipata, labda Diamond Platnumz ndo anaweza kumfollow tena. Yakasema kwamba msanii wetu ana hasira kwa sababu kwamba mimi kanilima na bloko kabisa. Yakaja akasema na mimi pia, kwa sababu kwamba anapiga bloko utafikiri yeye ni mwanamke wa kwanza kudeti na huyo domo, wakati wenzie wanadhalilishwa na huyo mwanaume si alikuwepo tena, bora yeye anaongelewa na wafanyakazi wenzake wamepitia kwamba tena bora yeye anaongelewa na wafanyakazi wenzake wamepitia tanuru la moto kwa Diamond Platnumz, kwamba na wafanyakazi wenzake wamepitia tanuru la moto kwa mdomo wake mwenyewe. Mwanaume sasa yeye kwa kipi na shape yake namba moja, mambo ya ndoa kaleta hadharani kabuma. Anasema sasa anatupandishia hivyo vibega vyake kanjiwa. Huyo alichokiandika ni vichambo mpaka mtu anakosa anaandika kwa kukosea kosea. Kwa sababu kwamba hayupo WCB. Kwa sababu kwamba hadi mimi jamani kaniunfollow nimelia sana. Yakasa kwamba sema wambea wote sio mastaa wote bwana. Kwa sababu kwamba something not adding. Anasema hadi Shakira Rukia anasema hii ni kiki sasa. Kwa sababu kwamba Zuchu mpaka ndugu wa mume hakuna aliyoachwa, akacheka. Yakasa pia kwamba anasema kwamba Zuchu hataki unafiki, anawapunguza wote. Au yakasa pia kwamba aitupe basi hiyo simu, asituchanganye hapa. Kwa sababu kwamba hizi ni drama tu, ngojeni muone hamna kitu hapo. Kwa sababu kwamba ana hasira za haraka haraka huyu, kesho anarudishwa Wasafi, mtaniambia mimi. Kwa sababu kwamba ukiona mwanamke ana hasira hasira basi jua huyo hajakunwa vizuri. Yakaza kwamba Zuchu ameniunfollow mpaka mimi, sasa nimemkosea nini jamani? Kwa sababu kwamba kwa hiyo na vipeji vyenu chwala eti vyote kavitoa. Yakaza pia kwamba anawaza tu jinsi ya kurudi, wacha tumpe muda. Yakasa pia kwamba anayemtaka nani bwana? Mnampa kiki, mnampa kiki ya bure tu huyo. Huyo akaja akasema pia kwamba na sisi tuna mwani follow. Anasema kwamba tuanzisheni hiyo kampeni. Akasema kwamba ni kiki tu jamani. Mange Kimambi kasema Zuchu hawezi kwenda popote. Akiachwa anasema kwamba kwamba akiachwa Zuchu anasahau yote. Ana maana gani huyu? Au alikuwa anamaanisha kwamba akiitwa Zuchu akiitwa Chuchu anasahau yote. Yakasema pia kwamba hataki kusikia umbea wenu, ndio maana Zuchu ameunifollow, ana akili sana. Kwa sababu kwamba bidada acheki na wowote. Kwa sababu kwamba kiki za kipuuzi tu. Kwa sababu kwamba na yeye ndo kiherehere, kwamba na wewe ndo kiherehere, wewe na Juma Lokole. Anasema kwamba kimewaramba bado kupelekwa mahakamani. Nikasema kwamba ila Zuchu, kwa sababu kwamba wote ni masnichi tu.
Kwa sababu kwamba na mimi pia kani block jamani. Mademu wembamba bwana wanakuwaga na hasira kwelikweli. Kwa sababu kwamba du hakuna hata wa kiume hapo. Kwa sababu kwamba mimi ndo kaniramba block mjinga huyo. Yakasema kwamba na sisi tumwani follow. Kwa sababu kwamba kwani yani yana muda basi. Yakasema pia kwamba kimemkuta nini tena? Yakasema pia kwamba mpaka mseme Zuchu acheki na wowote, ni kupiga bloko tu mwanzo mwisho. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba nani wa kwanza king'ang'a jamani. Kwa sababu kwamba huku chini unatafuta comment ya nani sasa? Yakasema pia kwamba ngoja na sisi tumwani follow. Kwa sababu kwamba hauwezi utapata wapi nafasi ya kumtroll ukimwani follow. Yakasema pia kwamba ana stress za Fantana huyo. Huyu akaja akasema kwamba basi andamana kuelekea Dodoma. Na sisi wote tumwani follow, aache kiburi huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba akitaka afute na account kabisa. Sijui ana shida gani. Ayra Starr mwenyewe kafollow watu kedekede. Huyu akaja akasema pia kwamba kaishajua wote ni wanafiki, ndio maana akawapunguza. Huyu akaja akasema pia kwamba kaogopa Ayra Starr maana yule naye anaku unfollow pia, kwa sababu kwamba kila mtu atachanganyikiwa mwaka huu. Akasema kwamba amekosa kazi ya kufanya, wacha unfollow watu. Eti Zuchu amekosa kazi za kufanya, so mwacheni tu unfollow watu. Do, hatari kwelikweli. So ndio hivyo. Huyo ni Karima Story ameweza kupost hiyo. Hebu niambie hapo kwenye comment section una maoni gani?